Ndio ubora tunaonyesha. Kuwa nao wangekuwa bora ubora wetu sisi inawezekana angefanya kama hivi. Si ubora wetu ndio afanya hivi. Na tulikuwa tunataka ndugu tukutane naye tena kwenye CRDB hapa. Tukutana naye tena tungempiga tena goli 3. Na maana tungeweka goli 10-2. Itakiwa ikae hivyo.
Anaongea kama yeye, mwambie kwanza Simba ni taifa kubwa kuliko yeye anavyofikiria.
Huyu hapa mwambie bwana, sio
Yeye ndio hivyo namwambia kwanza Simba ni taifa kubwa kuliko unavyofikiria. Afrika hii hapa Simba inajulikana kuliko wewe. Kwanza ajue kabisa Simba ni watano. Yeye sio ya 10 na ngapi huko. Kwa hiyo hiyo ni yeye anaongea tu maneno yake kama yeye.
Yes bwana, ni aje mdau wa soka popote pale ulipo. Hii ni Father Media on point kabisa, tupo hapa kuzungumzia masuala mazima ya soka. Sisi ni watu wa soka, lazima tuzungumzie football, na nipo na wadau wa soka bila shaka unawatazama, vibe ni kubwa. Lengo tu hasa ni kuzungumzia hali halisi ya msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, nani na nani ambaye anaweza kuchukua ubingwa. Je, mtu kutoka nafasi ya tatu anaweza kupindua meza na kuchukua ubingwa ama Yanga watasalia kuwa mabingwa kwa miaka mitatu mfululizo? Tutakwenda kufahamu hapa na wadau wa soka. Bwana vipi?
Safi nakwaje?
Safi, kwema kabisa.
Kwema niambie.
Mbona kinyonge?
Hamna sio unyonge.
Kweli?
Hamna unyonge.
Simba Yanga?
Yanga.
Kweli? Bwana kwema Faza.
Kwema bwana, vipi hali?
Kwa heshima, kwa sababu siku zote unasemaga mdogo ni mdogo, mpe heshima mkubwa wako. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali bwana?
Safi kabisa.
Mimi mzima bwana.
Bwana Kibongobongo ni shabiki wa timu gani?
Mimi naipenda wekundu wa Msimbazi, mimi ni Simba Sport bwana.
Iliyopigwa juzi.
Iliyopigwa juzi.
Ulijisikiaje kwanza baada ya kupigwa goli 2?
Niliumia sana, lakini nitafanyaje? Ni timu yangu.
Na mabango ni mengi bwana, hawa mabwana hao.
Yanga anatuumiza sana.
Waone kwanza, umemwona huyu?
Yaani huyo jamaa huyo. Acha tu. Yaani niliumia sana.
Hawa sasa mpango wao, umeusikia mpango wao sasa hivi?
Ndiyo, sijasikia bwana.
Wanataka walete bango kubwa pale Sabasaba linaonyesha goli 7-2.
Hiyo yao ni maneno tu ya mitaani, hawezi. Ila tu mimi niliumia sana baada ya kufunga. Kwanza zile goli 5 ziliniumiza sana. Juzi tena tunapigwa tena 2 tena 1. Yaani niliumia sana, lakini ndio hivyo. Mwaka huu tumeshafeli, tujipange tu nani nafasi ya pili hiyo. Wenyewe washakuwa mabingwa kwa mara ya tatu, tujipange tu kwa msimu ujao. Basi tupambane, lakini kwa mwaka huu tumefeli, ubingwa tumewaachia.
Ukiwa kama shabiki wa Simba lakini pia ni mdau wa soka, unadhani ni wapi timu yako wanafeli? Nikizungumzia Simba Sports Club, ni wapi ambapo wanafeli na kusababisha mwe mnapata matokeo ambayo sio rafiki kwa kipindi hiki?
Wachezaji wengi pale wabovu. Kwa uzee kwanza pale wazee wengi, afu usajili pia sijapendezwa nao.
Usajili.
Usajili mbovu ule.
Lakini maneno ni mengi mtaani, watu wakisema kwamba shida sio wachezaji, shida ni uongozi, na wengi wakienda mbali kusema kwamba Mangungu ndio sababu ya nyie kufeli katika swala zima la kupata ushindi. Ni kweli?
Ni uongozi tu. Mangungu pale, Mangungu hata mimi simkubali hata kidogo. Mangungu aondoke. Kuna pale sijui nani yule, sijui ile kamati ya usajili ile ni mbovu kweli kweli. Unaona, kwa sababu Mo anasema hela anatoa. Kama Mo hela anatoa, hao viongozi hao wanaipeleka wapi? So na nani wanasajili wachezaji wabovu. Kwa hiyo ndio hivyo, yani siwakubali kabisa uongozi huo. Utoke uje uongozi mwingine. Kama Babla, mimi bora rudi Babla, namkubali sana Babla.
Kwa nini Babla na amekuwa akitajwa sana na watu wengi kwamba bora Babla, bora Babla? Kitu gani hasa aliwafanyia wana Simba mpaka mnakuwa mnamkumbuka kwa sasa?
Babla ni mwaminifu sana, akipewa hela yani anasajili usajili mzuri sana. Yani Babla ndio maana anakubalika na kila mshabiki wote wa Simba. Yani akirudi Babla mimi nasikia burudani kabisa.
Ukitazama hali halisi sasa ya msimamo wa ligi kuu NBC, kwa sasa mpo nafasi ya tatu na mna safari ndefu kuhakikisha kwamba mnampindua Azam kukaa nafasi ya pili na hatimaye kama mnaweza kuchukua nafasi ya kwanza na kuweza kutoa ubingwa mataji la ligi kuu NBC.
Yeah. No.
Unadhani hii itawezekana?
Kwa nafasi ya kwanza haitowezekana. Lakini kwa nafasi ya pili hii hapa Azam tunampiga, tunampindua, tunachukua sisi ya pili. Ila ya kwanza sisi basi Yanga acha awe bingwa. Tutajua tutakutana msimu ujao, lakini kwa mwaka huu nataka tupiganie nafasi ya pili. No.
Nafasi ya pili ni lazima.
Lazima tunachukua, yani liwake jua inyeshe mvua.
Hiyo lazima tuchukue.
Lazima tuchukue nafasi ya pili.
Hebu mwambie neno mtani huku. Maana
Huyo mwambie tu nimemwachia mwaka huu tu kwa mara ya tatu. Iwapo mimi tuichukua mara 4 ila achukue mara tatu, ila kwa msimu ujao tutachukua tu bila shida. Hii ndio Simba Sport.
sema hapa mtani alikuwa ananingata sikio hapa, anasemeje kwamba huenda kombe la shirikisho likafutwa, na anasema kwamba wewe nafasi ya pili uchukui. Kwa hiyo anasemeje, utabaki mchangani, uendi kucheza klabu bingwa wala shirikisho.
Yeye anaongea kama yeye. Mwambie kwanza Simba ni taifa kubwa kuliko yeye anavyofikiria.
Huyu hapa mwambie bwana, sio
Yeye ndio hivyo namwambia kwanza Simba ni taifa kubwa kuliko unavyofikiria.
Afrika hii hapa Simba inajulikana kuliko wewe. Kwanza ajue kabisa Simba ni watano. Yeye sio ya 10 na ngapi huko. Kwa hiyo hiyo yeye anaongea tu maneno yake kama yeye.
Kweli?
Lakini Simba si mchezo, Simba taifa kubwa.
Ngoja tumsikie. Bwana mwananchi sana.
Niaje wewe? Kama kawa.
Umesikia alichokisema Mwamba?
Umemsikia.
Simba taifa kubwa kweli?
Taifa kubwa ashike nafasi ya pili msimu hawezi kufika nafasi ya pili.
Kwa nini unasema hivyo wakati Wamba wamejipanga?
Msimu huu ilivyokuwa sasa hivi ndio hivyo hivyo. Yanga bingwa anaifuata Azam, watatu atakuwa yeye.
Lakini bwana umemsikia, lakini mtani alivyosema kwamba nafasi ya kwanza wanawaachia kwa sababu hakuna namna, mshachukua, ila ya pili lazima wapindue wale mabwana wale walamba ice cream.
Ya pili haiwezekani. Kwa wapendwa wale haiwezekani. Kwanza anakuja kufeli kwa mwenyewe, anakuja kukutana na Azam, Azam anampiga.
Kwa nini unadhani inawezekana?
Azam ndo ashika nafasi ya pili. Na maana Azam akishika nafasi ya pili pale adondoshi tena point mpaka msimu unaisha.
Wewe unadhani mwanangu wapi mtani anafeli?
Amtani sijajua mwenyewe anafeli wapi. Yeye kiasi usijasajili, sijajua anafeli wapi. Lakini jana kama jana alishinda goli 2, bado yuko vizuri. Abaki vile vile msimu unaokuja.